Guys, information ambayo inanifikia sasa hivi ni kuwa pale Olkarao vipande ama identity card bado zinanunuliwa na ID moja inauzwa shilingi 5,000. Hii ni kitu ambayo imeweza kutufanya hata sisi tukachoka na uongozi wa Kasongo, because tell me why IEBC inakubali hii mambo iendelee kufanyika pale Olkarao without doing anything. So inamaanisha aje? Serikali imepanga kuiba uchaguzi wa Olkarao ambao unakuja, and we are going to make sure that kama si candidate wa DCP ambaye anashinda kura, lazima wao watuambie huo wao wameshinda na kura sijui ngapi, ametoa wapi ushindi, because for the last elections ama for the last nominations, uchaguzi ambao uliweza kufanyika last week, tuliweza kuona DCP nominations, the first candidate aliweza kushinda na 12,000 votes, but ile side nyingine mtu wa kwanza kushinda pale kwa UDA alikuwa na 4000 votes. So it will be really, really, really bad tukiona hii mambo inaendelezwa na serikali ya Kasongo. But I have the information that you people need. That is that Moses Kuria is the person who is on the forefront ya kuharibu huu uchaguzi unafanyika pale Olkarao. But we are going to tell Moses Kuria. Moses Kuria, ũka haha. First of all, you are an idiot. You cannot be able to lead this particular the tribe of Agikuyu. Because Moses Kuria huanga anajipeleka, anajipatia kimbelembele kila mahali. Unaweza dhania ni yeye huanga anaongoza Wakikuyu wote, but it is high time sisi tumwambie ukweli, because asipoambiwa ukweli ataharibu. Moses Kuria, unaharibu. Moses Kuria, ũka haha. Why are you haribing the elections pale Olkarao? Unajua watu hawakutaki, watu huanga hawakupendi na watu wanadharau ule kiongozi ambao huanga unaaminia. The only guy that we know and we trust in Mount Kenya region right now, it is none other than Gitungati himself, Rigathi Gachagua. Na we kaa uko na mbaya mbaya na hiyo information, we enda ukafanya nini? Ukadinywe. That is gestures number one. Angalia hiyo gestures number one. Gestures number two. Uka. Moses Kuria, hatukuachi because you are one of the guy mwenye amekuwa akitusumbua sana, hasa the youth of Mount Kenya. Wakati unaona vijana wameanza kutokelezea kichwa hivi, unagonga ya kichwa. Now it is high time nikuambie wewe unakanga jamaa amerogwa. First of all because ulitusi Mama Ngina Kenyatta. Na kama Wakenya mmesahau na hiyo, wacha niwakumbushe. Moses Kuria alisemanga ataenda kukojoa pale kwa geti ya Mama Ngina because alisemanga Mama Ngina hakuna venye yako. And for your information, Mama Ngina was the lady who was the first lady of this particular country the first time wakati Jomo Kenyatta was the president. Alafu kukosea heshima huyo mama na ni mzee. Mama ako miaka sijui sahii ako 97 98 huko anaelekea 100. Alafu unaenda unamkosea heshima shwari. Si hata heri ungenyamaza hiyo maneno uende uongelee kwa klabu, lakini ulichukua microphone ukasema sisi kama Moses Kuria tunaenda kukojoa pale kwa geti ya Mama Ngina Kenyatta. Yeye na kwanza hatujasahau ulitusi Uhuru Kenyatta kipi na hujawahi omba msamaha. Yaani wewe mzee mzima hivi na tunakuonanga tunaona kaa wewe ni mzee unaweza heshimika. Unaweza enda to that particular extent ya kutusi Mama Ngina Kenyatta, ukatusi Uhuru Kenyatta. Ama wewe ulitahiriwa na Power Saw, ni kitu ambao hatuelewi. Kwani Moses Kuria alitahirishwa na Power Saw? In fact, mimi naonanga mwanaume mzima unatokelezea kuita wale wengine kipi ama anyone. Anyone tu anajitokelezea anasema na nini kipi. Naangalia hivi najiuliza, hey, sasa hiyo matusi yote umetusiana imekusaidia aje? Batoka haha Kinuthia. Ulitusi Mama Ngina Kenyatta, ukatusi Uhuru Kenyatta. Saa hii umeongoza kwa kuharibu uchaguzi pale Olkarao. Unaambia wamama na vijana, in fact kama kuna watu ambao ID zao zimeuzwa sana ni za wale wamama wazee. Imagine shosho yako anachukuliwa kitambulisho na anajua anaenda kuchagua DCP.
Because kila mtu anasema mimi nikiona symbol ya yellow inaenda kukaa kama chungwa ama inakaa kama mafuta ya kupika. Unajua huko kwa ushago wanatumia mafuta ingine inakanga yellow yellow. So wanasema mimi nikiona chama inakaa hivyo, mimi naweka X. Mimi najua tunaenda kuchaguana na ile chama inakaa nini, thibinachi. Hivyo ndivyo wanasema watu wa Olkarau ama majani ya waru. Unaona majani ya waru inakuwa green, so watakuwa wakiangalia pale ni wapi kuna ka green, wanaweka tick. Akienda kuzunguka hivi anaangalia ni wapi kwingine kuna ka green, anaweka tick. Yani watu wameamua, Wakenya wameamua na wamesema chama ni DCP, na wamesema aje, wacha DCP itawale because tumeteseka sana kwenye uongozi wa wheelbarrow, na Wakenya in general hata wao wanakubaliana na wana Mount Kenya wanasema that is a good decision that you people are making. Kama mnge make hiyo decision back in 2022 hatungekuwa kwa hii shida ambayo tuko, because saa hii tunalia njaa, tunalia economy, tunalia mambo imeharibika. Until when we will stop this particular ka victimhood mentality? Oh, tulichagua mtu mbaya, tulichagua. Ah, ah. Ni chama wewe ulichagua kitu kibaya. And now it's high time Moses Kuria afikishwa kwa koti, because tell me why this particular guy amekuanga akiharibu kila mahali. Wacha niwakumbushe story ambayo hamuko mnajua. Unajua pale Mbeere North kulifanyika uchaguzi, na pale Mbeere North everyone alikuwa in agreement that tunaenda kuchagua viongozi wa DP. DP ni ile chama ya kitambo ya Kibaki, ila ati wakia kimuri reke giakane wakia kimuri. Okay, DP ni chama ambayo inaongozwa na Justin Muturi, the former AG. Watu wangu wa power, Justin Muturi. Justin Muturi aliweza kufanya blunder moja, akaachilia candidate mmoja akaenda akanunuliwa na Moses Kuria, but siwezi sema ni mistake yake, naweza sema ni mistake ya watu wa Mbeere North. Mbeere North walidanganywa wachague candidate wa UDA, wakaacha candidate wa DP. Hiyo mistake inawaramba sahi because walichagua jamaa anaitwa ani Wamuthende, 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 ukahaha kuja hapa Wamuthende. Why? Why should we allow this particular country to be ruled by fools and thieves? It's because of our own emotional decision. Sasa Wamuthende anaongoza pale, na unajua Wamuthende alikuwa mtu ambaye alikuwa na kesi ya corruption because aliweza kuiba equipments za pale Kenyatta Hospital. Yaani yeye ni alifanya watu pale Kenyatta Hospital wakaaga because watu waliaga because huyu jamaa aliweza kuiba equipment za mamilioni ya pesa, alafu akaenda akabadilisha jina yake. Sasa hii anajiita Alio wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, okahaha, very useless. Now guys, information ambao nataka ifikie everyone who is watching right now. Tusipoungana saa hii tutaweza kuisha. It is high time Wakenya sawa tuungane, tuache upuzi ya kuchagua mtu because ni wa hii kabila sijui ni wa ile kabila. Ah, ah. Tuache hizo na hizo, tuseme ni vitu ambazo ziliisha kitambo. Now tuanze kuangalia agenda. Nani akiingia pale anaweza kutufanyia uchaguzi? Tunaangalia hii side yetu na ile side nyingine. Nataka tu compare hizi side zote mbili. Kuna side ya Edwin Sifuna, Babu Owino, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Justin Muturi and nani mwingine sijataja. Kuna hiyo side. Na pia kuna ile side nyingine ya UDA ya William Samoei Ruto, Kithure Kindiki, Oburu Oginga, mzee ambaye hata hajielewi because huyo mzee in fact siku hizi anakaa robot. Anaambia si ufanya hivi, weka mawe, si ufanya hivi, nataka power. Yaani kila saa anakuanga nikaa punguazi, nikaa anakuwa kawazimu fulani. Yes, ni mzee ndio na tuheshimu wazee, but ukifika umri mwingine tafadhali ondokea siasa. Huyu jamaa hata akipatiwa ikus tu roho safi, ikus roho safi, hawezi gonga shoti mbili. Ya pili anapelekwa ICU. And let me tell you, wakati wowote mnasikianga haka kamzee kamegonjeka, wacha nimuite kamzee, kamzee because ni kamzee.
Yeye amekataa kuretire. Unajua nasikia kamzee oka. Sasa Oburu Odinga kila time akijaribu kufanya nginyo nginyo nginyo, ndio nasikia, oh, ameokotwa, ako ICU, ako HDU. Anaenda ICU because anakuanga amelemewa na kazi. Anashika kamanzi hapa, alafu anaambia, "Oh, utanipea soti mbili ama nitangaze kwa ulimwengu yote niseme wewe mzee umekataa kujua kazi, eh?" Alafu all of a sudden Oburu anasema, "Oh, wacha nijikaze, wacha nikule kamongo kamongo okahaha kamongo of all the things." Anaendea kamongo, anafinya kamongo kamongo kamongo, then anakuja inside the keja, anajaribu kujitayarisha, anarusha makobora, kumbe zinaingia blank blank blank. Wakati anagonga moja anaingia vizuri, kamzee anakuwa zile, "Sioni vizuri, ni kama mambo imeharibika." And all of a sudden kanazirai, unasikia kamzee kako wapi? HDU. Watu wangu wa hapa, kama hao ndio watu ambao mnataka kuchagua, ole wenu, ukai haha. The only people that we are going to elect in this particular coming elections, and mind you, hii information ikuwe imewaingia vizuri, hii information mkuwe mnaishika na njia ambayo inafaa. It is only the candidates that we support. And the candidates that we are going to support in this particular coming election, it is none other than the side that Gachagua is, the side that Sifuna is, the side that Babu is, the side that Kalonzo and Matiang'i they are. Watu wangu, we can change this particular Kenya. Kuna jamaa ambaye alikuwa na vision ya hii nchi but alinunua na Kasongo. Jina yake ilikuwa